Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati. Tunaambia kwamba kundi la Hamas limejiweka sawa baada ya Israeli kufanya mashambulio ya kinyama pale Jenini. Wanajeshi wa Israeli wamewaua wa Palestina 10 na kuwajeruhi wengine 35 katika shambulio dhidi ya mji ambao unakaliwa kimabavu wa Jenini katika eneo la Ukingo Magharibi wa mto Jordani, na kupelekea wanaharakati wa Kiislamu Hamas kutoa wito kwa vijana wa Kipalestina kujikusana na kujiandaa kujibu uchokozi huo wa vikosi vamizi kabisa vya Israeli. Vyombo vya habari vya Palestina vimeripoti kuwa vikosi vya Kizayuni vilisaidiwa na helikopta vilivamia Jenini pamoja na kambi yake ya wakimbizi mapema siku ya jana Jumanne, baada ya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizokuwa na rubani. Msemaji wa vikosi vya usalama vya Palestina Anwar Rajabu amesema katika taarifa yake kwamba vikosi vya Israeli vimewafyatulia risasi raia pamoja na vikosi vya usalama na kusababisha majeraha kwa raia kadhaa pamoja na maafisa kadhaa wa usalama ambao mmoja wao yuko katika hali mbaya. Mashambulizi dhidi ya Jenini ambapo majeshi katika utawala huo anakuambia yamefanya mashambulizi mengi ya uvamizi mkubwa kabisa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita, na yamekuja siku mbili tu baada ya kuanza utekelezwaji wa makubaliano ya kusitisha vita ambao ulisubiriwa kwa muda mrefu kati ya Israeli pamoja na Hamas. Hamas imesema katika taarifa kwamba watu huko Gaza wanaomboleza mashahidi wa Jenini ambao wameshambuliwa kwa risasi pamoja na mabomu. Katika hatua nyingine, shirika la ulinzi wa raia la Kipalestina la Gaza limeripoti kuwa miili 137 ya raia ambao wameuawa katika mashambulizi ya Israeli yametolewa katika vifusi tangu kuanza kwa utekelezaji wa makubaliano ya kusitisha vita huko Rafah, na takribani miili 10,000 imefukiwa chini ya vifusi hapo Gaza. Na wakati huo huo, kundi la Hamas limesema hali za afya za wafungwa wa Kipalestina zina aksi unyama pamoja na mateso makali kwa Israeli. Wanaharakati wa Kiislamu kutoka Palestina Hamas wamesema kwamba hali za kiafya za wafungwa wa Kipalestina ambao wameachiliwa kutoka katika magereza ya Israeli zina aksi ukatili pamoja na ufashisti wa utawala huo wa Kizayuni. Utawala wa Israeli siku ya Jumapili uliwaachilia huru wafungwa 90 wa Kipalestina wakiwemo wanawake pamoja na watoto kutoka katika gereza la Ofel Magharibi Mwarahman katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu kwa mujibu wa awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano pale Gaza. Wanasema Israeli ilichukua hatua hiyo baada ya kupita masaa kadhaa tangu Hamas walipoachilia huru mateka watatu wanawake wa Kiisraeli. Vyombo vya habari vya Israeli vimeripoti kuwa wanawake hao watatu wako katika hali nzuri tu kiafya. Hamas imeeleza katika taarifa na picha za mateka watatu wanawake ambao zimeonyesha kuwa wako wazima kiafya, kimwili na kisaikolojia, tofauti na wafungwa wetu ambao sura zao zimeonyesha dalili za kupuuzwa pamoja na uchovu. Taarifa hiyo ya Hamas imeongeza kwa kusema kuwa hii inaonyesha wazi kabisa tofauti kubwa kati ya maadili ya watu wa Israeli pamoja na watu wa Palestina. Picha za video pamoja na taswira za televisheni zimeonyesha mateka wa Israeli ambao wameachiliwa na Hamas wakitabasamu wakiwa wamevalia nguo safi pamoja na nadhifu, huku wamebeba mifuko ya zawadi, kinyume na wanawake wa Kipalestina ambao wameachiliwa kutoka katika magereza katika utawala wa Kizayuni ambao wameonekana katika nyuso zao kuwa na alama za athari pamoja na kupatwa na unyanyasaji pamoja na mateso. Taarifa ya Hamas imeendelea kueleza kwamba tunawapongeza watu wetu, taifa letu pamoja na watetezi wa uhuru duniani kote kwa kukombolewa kundi la kwanza kabisa la wafungwa wetu kutoka katika magereza katika utawala huu. Harakati hiyo ya watu wa Palestina imesema kwamba taswira za Wapalestina ambao walikuwa na furaha kubwa huku wakionyesha ishara za ushindi wakati anakwambia wanalaki wafungwa hao, anakwambia walioachiliwa huru ni anakwambia udhibiti wa uungwaji mkono mkubwa kwa wananchi wa Kipalestina na jinsi jinsi walivyoitikia mizizi ndani ya nyoyo zao. Wanasema makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na kubadilishana wafungwa yalianza kutekelezwa siku ya Jumapili na hivyo kusitisha vita vya kinyama pamoja na mauaji ya kimbali ambayo yamefanywa na Israeli. Wanasema makubaliano hayo ya awamu ya tatu yanajumuisha ubadilishanaji wa mateka kwa wafungwa pamoja na kuendeleza utulivu ambao unalenga kufikiwa mapatano ya kudumu ya kuondolewa majeshi katika utawala huo wa Kizayuni kutoka Gaza kurudi Israeli. Mpenzi mtazamaji, tukiwa tuko hapa hapa Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba upotoshaji mkubwa Al Jazeera imefichua shukrani za msemaji wa Hamas kwa Irani. Wanasema kitengo cha habari za punde cha televisheni cha Al Jazeera anakuambia katika mitandao ya kijamii katika hatua ya kushangaza kabisa kimechuja shukrani ambazo zilitolewa na Obaida, msemaji Brigadia Hassan katika tawi la kijeshi la wanaharakati ya Kiislamu Hamas kwa Irani pamoja na Yemeni. Sehemu za habari za hivi punde ya televisheni hiyo katika mtandao ya kijamii imefichua kuchuja shukrani za Abu Ubaida, msemaji katika tawi la Hamas kwa Irani pamoja na Yemeni. Anakuambia na badala yake kutuma ujumbe kwa shukrani kwa waandishi wa Katari pamoja na Jordan. Wanasema katika hotuba yake juzi Jumapili usiku, Abu Haiba alishukuru Jamhuri ya Kiislamu ya Irani pamoja na Yemeni kwa misaada ya uungaji mkono wao kuhusu vita ambavyo vinaendelea pale Gaza. Msemaji wa tawi la kijeshi la Hamas alisema kwamba napenda kutoa salamu za shukrani za dhati kabisa kwa wale wote ambao wanashirikiana na watu wa Gaza katika kukabiliana na dhuluma pamoja na uenevu wa kushirikiana nasi katika operesheni za kimbunga za Al-Aqsa, na nawashukuru hasa ndugu zetu wa kweli kabisa Aslaita pamoja na taifa ndugu katika ukanda wa Yemeni, yani wa Houthi, na tunawapongeza ndugu wenzetu katika mapambano ya silaha wanaharakati wa Lebanoni, yani Hezbollah. Vile vile tunawashukuru ndugu zetu katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kwa msaada wao wa daima pamoja na endelevu kushiriki kwao katika mapambano haya ya kihistoria kupitia operesheni zetu. Kweli uungwaji mkono wao unaendelea kwa njia zote, na tunawashukuru pia ndugu zetu anakuambia huru katika maeneo shujaa kabisa ya Iraki. Chuja sehemu ya pili muhimu kabisa ya msemaji huyo kwenye chombo cha habari kama Al Jazeera ni jambo la ajabu na kielelezo cha kuficha ukweli. Televisheni Al Jazeera ya Katari imeheshimiwa kwa utangazaji wake wa kina wa habari za Gaza. Hata hivyo, mapungufu hayo ya uchujaji wa ajabu katika utoaji wa habari na vile vile uungwaji mkono wa chombo hicho cha habari kwa makundi ya kigaidi yenye silaha kama vile Tahrir Sham huko Syria ambayo yamepingana na muhimili wa watu wa Hamas kufanya kazi kwa maslahi ya Wazayuni kunaweza kutoa pigo zito na kubwa kwa uaminifu wa chombo hicho miongoni mwa mataifa katika eneo la Afrika.